Ndio tunajua utatu ni Trinity na Trinity ni utatu. Wacha niweke hapa kidogo. Trinity ni komiti ya miungu mitatu ambayo inajaribu kutengeneza moja, ambayo hata Ted Wilson ameshindwa inatengeneza aje. Wacha tuone ilianza aje. Trinity ni nyingi, na mkae mkijua kwamba Trinity si moja, ni nyingi. Hata Wahindi wako na Trinity.
Hata Waislamu.
Waislamu si Trinity, ni miungu mingi imefunikwa huko, ni Meka. Maka. Nataka niweke hapo, ndio hiyo, mwenye anaona aone. Kwanza tuko na Trinity ya Babylon, ilikuwa Nimrod, Tammuz na Semiramis.
Semiramis.
Kwanza Trinity ya Babylon ina resemble hii ya Wakristo, hii ya komiti. Maana baada ya Nimrod kufa, Tammuz akiwa tu alipata mimba, akaulizwa umetoa wapi na bwana alikufa? Akasema kwa sababu alienda kwa jua, ile miale ya jua ilinimulika nikafanya nini?
Kapata ujauzito.
Nikashika mimba.
Akamzaa mwana. Unaona eh? Sasa ikawa ni Nimrod akiwa kwa jua, Tammuz na
Semiramis.
Semiramis mamake.
Semiramis. Hiyo ilikuwa Trinity ya Babylon. Always imekuwa deity ya watatu, haiendagi wanne. Trinity ya Egypt, Osiris, Horus na Isis. Kuna Trinity ya Greece, hii Paulo alikutana nayo, Zeus, Apollo na Athena. Mnakumbuka Paulo alikutana nani? Paulo alikutana na Apollo.
Eh.
Trinity ya India, Brahma, Vishnu na Shiva. Hizo zote ni Trinity. Alafu sasa tukuje ya Rome. Ya Rome ilikuwa ni planets, Jupiter, Mars na Venus.
Venus.
Sasa kati ya hizi Trinity nimeweka hapa kama tano. Hapa ndio Wakristo walikopa moja yao. Na ya Babylon, Egypt, Greece, India na Rome. Tunaenda kabisa tuanze na ya Egypt. Egypt ilikuwa Horus. Wa Egypt walikuwa wanaamini kwamba jua ikichomoza asubuhi huyo ni Mungu.
Ni Mungu.
Ikikuwa kali saa 7 Mungu mwingine, ikienda kutua jioni Mungu wa tatu.
Mungu mwingine.
Lakini yote ni jua.
Ni Mungu.